Rais wa Kenya Daktari William Ruto amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri ikiwa ni mara ya kwanza tangu ashike hatamu ya madaraka na ikielezwa kwamba lengo ni kuboresha utendaji wa serikali yake. Mabadiliko hayo yameshuhudia mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akiendelea kuongezwa majukumu na sasa atakuwa pia waziri wa mambo ya nje na diaspora.
Mabadiliko hayo yaliyotangazwa usiku wa jana yameshuhudia Dr. Alfred Mutua aliyekuwa waziri wa mambo ya nje akipelekwa kuwa waziri wa utalii na wanyamapori. Dr. Mutua ameng'olewa katika wizara ya mambo ya nje huku ikihusishwa na utendaji wake, ikiwemo taarifa alizotoa akidai Canada imekubaliana na Kenya kupokea wahamiaji, kitu kilichokanushwa baadaye. Alikuwa waziri wa maliasili na wanyamapori Penina Malonza anakuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maendeleo ya kikanda. Moses Kuria alikuwa waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda, amekumbwa na fagio hilo na amepelekwa kuwa waziri wa utumishi wa umma, utendaji kazi na usimamizi wa utoaji huduma iliyokuwa inaongozwa na Aisha Jumwa. Dr. Ruto amemkabidhi Jumwa wizara ya jinsia, utamaduni, sanaa na urithi, wakati Rebecca Miano anakuwa waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda, wakati Alice Wahome yeye anashika usukani katika wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya mjini. Wakati mabadiliko haya yanafanyika, tayari kiongozi wa upinzani Raila Odinga alishakosoa uamuzi wa Kenya kupeleka askari wake Haiti kukabiliana na magenge ya uhalifu. Odinga ameeleza hicho sio kipaumbele cha Kenya na badala yake serikali ilipaswa kuwekeza nguvu kushughulikia matatizo yanayowataabisha wananchi wa taifa hilo. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.